Ambaye pengine nilikuwa sistahili, lakini leo amenistahilisha mimi kuwa mbunge mteule wa Mbeya Mjini. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Kampeni zilikuwa ndefu, lakini amenitunza, nanyi mnaniona sasa bado niko vizuri kiafya. Ameniwezesha kuvumilia yale yote ambayo huwa yanatokea kipindi cha kampeni. Ziko nyakati ambazo mimi kama mwanadamu ningeweza kukasirika kwa namna ambavyo vyama vingine, na sitataka kutaja majina ya vyama hapa, pengine namna ambavyo vilikuwa vinatoa matusi, na nionyeshe masikitiko yangu kwamba matusi mengi yalielekea kwangu kwa sababu tu mimi ni mwanamke. Lakini pamoja na hayo, nafikiri huu ni muda sisi kama jamii wa kuja pamoja na kuijenga jamii yetu, na hata wale waliokuwa wakinitukana majukwani wawe na uhakika nimewasamehe, na tuendelee kuijenga Mbeya yetu kwa pamoja. Siasa si uadui. Sote tulikuwa tunajaribu kuiambia jamii namna ambavyo tunaweza kuwapa uwakilishi ulio bora, na sasa wanambeya wameshaamua kwamba mwakilishi bora kwa kipindi hiki atakuwa Tulia. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana.